Zaidi habari za Mungu, neno la Mungu,
Because life is all about having the knowledge of God.
kwa sababu maisha ni kwa habari ya kuwa na maarifa ya kimungu, na maanisha kumjua Mungu zaidi.
I mean to know God more. The more you know God more,
Kwa kadiri unavyomjua Mungu zaidi,
the more you are coming out from sin.
ndivyo unavyotoka dhambini.
The more you step in
Kadiri unavyoingia ndani zaidi na kuendelea kumtafuta yeye, kuendelea kumtafuta yeye, hakuna namna ambavyo
to keep searching Him, to keep searching Him, there is no way you can be close to the light and darkness remain in you.
ukawa karibu na nuru alafu giza likaendelea kubakia ndani yako.
There is no way. So the more we step in to the light,
Haiwezekani. Kwa hiyo kwa kadiri tunavyoingia ndani ya nuru, hatua kwa hatua, ndivyo kwa kadiri tunavyojiona wenyewe kwamba tunakuwa wana halisi wa Mungu.
steps by steps, the more we are seeing ourselves being a true sons of God. Because the main thing about God, He wants one thing.
Kwa sababu jambo halisi kwa habari ya Mungu ni
He wants us to live the life of pleasing Him.
anataka sisi tuishi maisha ya kumpendeza yeye, na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. No matter how many times we may have a lot of excuses, but still God remains God.
Haijalishi ni mara ngapi tunaweza kuwa na udhuru mwingi sana, lakini bado Mungu atabakia kuwa Mungu.
The best life on earth to live
Maisha mazuri kuishi hapa duniani
is to live the life of fearing God
ni kuishi maisha ya kumcha Mungu na kumpendeza Mungu siku zote za maisha yetu.
and pleasing God in all days of our life. Do we have that cue of seeking Him?
Kuwa na ile kiu ya kumtafuta yeye, kwa sababu huo ndio ukombozi mkubwa na sio tofauti na hivyo.
Because this is a great deliverance. Not out of it. The more you step in, the more you step in, the more the dark is staying away from you slowly, slowly.
Kadiri unavyoingia ndani, kadiri unavyozidi kuingia ndani, hivyo ndivyo ambavyo giza linaondoka taratibu ndani yako.
So have a strong passion to seek God.
Kwa hiyo uwe na shauku kubwa ya kumtafuta Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because God is available for those who seek Him.
Kwa sababu Mungu anapatikana kwa wale wanaomtafuta.
Yes, for those who seek Him, they will meet God or they will see God.
Ndiyo, kwa wale ambao wanamtafuta watakutana na Mungu au watamuona Mungu.
So what the desire of your heart?
Kwa hiyo shauku ya moyo wako ni ipi?
What the desire of your heart?
Shauku ya moyo wako ni ipi?
Are you deep in seeking God?
Je, umezama katika kumtafuta Mungu?
Are you deep in building relationship between you and God?
Je, umezama kuyajenga mahusiano yako na Mungu?
If you're in that steps,
Kama uko kwenye hatua hiyo, nataka nikufahamishe
I want to let you know your life will be beautiful, just it's not far.
maisha yako yatakuwa mazuri sana, wala si mbali.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You know, as a Christian,
Unajua kama Wakristo, sisi Wakristo ambao tumezaliwa mara ya pili,
as born again Christian, we have a lot of things we believe.
tuna vitu vingi ambavyo tunaviamini.
Others, they believe in God.
Wengine wanamwamini Mungu, wengine wanaamini katika maombi.
Others, they believe in prayer. So anything to them to get
Kwa hiyo kupata vitu kwao kutoka kwa Mungu,
from God, they believe when we pray, we get.
wanaamini tukiomba ndipo tunapata.
A different believing.
Kuna imani tofauti tofauti.
There is some Christian, they believe in God.
Kuna baadhi ya Wakristo wanamwamini Mungu, wameweka imani zao kwa Mungu, iwe nitaomba au sijaomba, Mungu ni baba yangu, anajua wajibu wake kwangu mimi.
They have their faith in God. Whether I pray or not, God is my Father. He knows his duty to me. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That is the highest rank of understanding God.
Hicho ndicho kiwango cha juu sana cha kumwelewa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But those who don't understand God in that level, them everything, even if they want to get a pen, they pray.
Lakini wale ambao hawamwelewi Mungu kwenye kiwango hicho, wao kila kitu, hata kama wanahitaji kupata kalamu inabidi waombe.
Pen. But that was not the aim of God to send his only begotten Son to die for us.
Lakini hilo halikuwa kusudi la Mungu kumtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili kutufia.
No. The purpose of God, it was to send his Son so that through Christ we may be transformed to become a children of God, so that God, he can know his responsibility to his Son.
Kusudi la Mungu ilikuwa ni kumtuma mwanaye ili kwamba kwa njia ya Kristo tuhamishwe na tuwe watoto wa Mungu, ili kwamba Mungu aujue wajibu wake kwa watoto wake.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because non-believer, they pray in everything.
Kwa sababu wasioamini wanaomba kwenye kila kitu.
Non-believer, they pray in anything.
Wasioamini wanaomba kwenye kila kitu.
Even the born-again Christian, they pray in everything.
Hata Wakristo waliozaliwa mara ya pili wanaomba kwenye kila kitu.
So how God can become our Father?
Sasa Mungu anawezaje kuwa baba yetu?
How? It is impossible.
Inawezekanaje?
It's like this.
Ni kama namna hii.
You have a son, then you have a father.
Unaye mtoto wako na wewe ni baba.
Is it good
Je, ni vizuri
to see your son every morning?
kumuona mwanao kila asubuhi anakuambia baba,
As Daddy, we need tea today.
leo tunahitaji tupate chai?
Afternoon, Daddy, How about lunchtime?
Mchana, baba, Itakuwaje chakula cha mchana?
In the night, Daddy, how are we going to sleep without eating?
Hata usiku, baba, je, tutalala bila kula?
Please help us.
Tafadhali baba tusaidie.
Is it a son?
Hivi huyo ni mwana kweli?
No.
Hapana.
You're not a son. You are just a person.
Wewe ni mtu tu, mtu.
It's like somebody who is walking outside of your house,
Ni kama mtu amepita nyumbani kwako, amekuja kwako, ni mgeni, ana njaa.
is coming to you, is a visitor, he's hungry, so he can ask food, he can beg for food.
Huyo anaweza akaomba chakula kwa sababu yeye sio mwana.
Because he's not a son. That is the highest level of understanding God.
Hicho ni kiwango cha juu sana cha kumwelewa Mungu.
But those who they are transformed, they are transformed.
Lakini waliogeuzwa, waliohamishwa, wanajua kwamba Mungu ni baba yao.
They know God is a father to them. Even if they cannot pray, they believe one thing.
Hata kama hawataomba, wanaamini kitu kimoja: Mungu anajua wajibu wake kwetu sisi.
God, He knows His duty to us. God, He knows His responsibility to us.
Mungu anajua majukumu yake kwetu sisi.
We cannot ask about the pain.
Hatuwezi kumwomba kalamu.
That is a low level of understanding about God.
Hicho ni kiwango cha juu sana cha kumwelewa Mungu.
So who God to you?
Kwa hiyo Mungu ni nani kwako?
God may be God to you, like God to others.
Mungu anaweza kuwa Mungu kwako na kama alivyo Mungu kwa wengine.
But God may be father to you.
Lakini Mungu anaweza kuwa baba kwako.
If God is in the rank of father,
Kama Mungu kwako amefikia kiwango cha kuwa baba,
fear is not your portion.
hofu sio fungu lako.
Just imagine a home there.
Hebu fikiria nyumbani, baba tafadhali tunahitaji chai leo.
Daddy, please, we need tea today. So they are waiting.
Kwa hiyo wanasubiri kama baba utajibu au hautajibu.
If we answer or not, you are silent. Let us go this time
Hebu tuende tena kwa muda huu tena
and ask if we provide food to us.
na tumuombe tena kama anaweza akatupatia chakula.
No, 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 no. That was not a plan of God to us.
Huo haukuwa mpango wa Mungu kwetu.
God not like to see us
Mungu hakupenda kutuona sisi
to keep going to Him, asking small things
tukiendelea kumwendea kwa kuomba vitu vidogo vidogo kama wale wasioamini, kwa sababu wasioamini katika kila kitu wanamuomba Mungu,
like a non-believer. Because a non-believer, in everything they ask God, because to them God is not a father.
kwa sababu kwao Mungu siye baba.
God is God to them.
Mungu ni Mungu kwao.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So they can go everywhere to ask pen, to ask this, to ask this.
Kwa hiyo kila wakati wanaenda kuomba hichi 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 hichi.
But to those who they know God is the Father,
Lakini kwa wale wanaomjua kwamba Mungu ni baba, wanaweza kufunga na kuomba na kumshukuru Mungu.
they may fast and pray to give God thanks. They may fast and pray to praise God.
Wanaweza kufunga na kuomba kumpendeza Mungu.
They may fast and pray to tell God, I love you.
Wanaweza kufunga na kuomba kumwambia Mungu, Mungu nakupenda.
Just love you.
Mungu nakupenda.
I want to tell you I love you.
Nataka tu nikwambie kwamba nakupenda.
I fasted because I want to tell you, my Lord,
Nafunga kwa sababu nataka nikwambie wewe Bwana wangu, wewe ndiye baba yangu, ndiye baba pekee niliye naye.
you are my Father. You're the only Father that I have. I have no life out of you.
Sina maisha mengine tofauti na wewe.
My life is in you, my Father.
Nina hili
And I'm proud of you.
na ninajionea fahari kwa ajili yako.
For those in the rank of God to be a father,
Kwa wale ambao Mungu yuko kwenye kiwango cha kuwa baba, wanaweza kufunga, wanaweza kufunga,
they can fast. They can fast. Just fasting for months reading the word of God.
wakafunga mwezi mzima, wanasoma tu neno la Mungu.
Just fasting. Eating evening and fasting 1 month.
Mfungo tu, wanakula jioni, wanafunga mwezi mzima,
Just because I want to be more reading God's word.
kwa sababu tu nataka kusoma neno la Mungu zaidi.
The more we read the word of God, the more we become and we see ourselves pleasing God.
Kadiri tunavyosoma neno la Mungu, ndivyo kadiri tutakavyofanyika kuwa halisi na kupendeza Mungu.
You are in which rank?
Na wewe uko kwenye kiwango gani?
You are in which rank?
Uko kwenye kiwango gani?
You are in which rank?
Uko kwenye kiwango gani?
If in the rank of God to be your father,
Kama ni kiwango cha Mungu kuwa baba yako,
you cannot have kind of that prayer begging anything.
hauwezi kuwa na maombi ya kuomba vitu au kitu chochote.
Things, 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 things.
Vitu, vitu, vitu tu.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Sons, they don't worry.
Watoto huwa hawana hofu, hawana wasiwasi juu ya chakula, hawana wasiwasi kwa habari ya mavazi, hawana wasiwasi kwa ajili ya ulinzi.
They don't worry about food. They don't worry about clothes. They don't worry about protection. How they can worry?
Wanawezaje kuogopa?
Because it's not the sons who they are building the house for father.
Kwa sababu si wana wanaojenga nyumba kwa ajili ya baba zao,
It is only fathers they are building the house for what?
ni akina baba tu ndio wanaojenga nyumba kwa ajili ya watoto wao, si ndio?
For the children, right? Yeah, for the children.
Kwa ajili ya watoto.
Even if they don't have a baby,
Hata kama hawajapata watoto,
still they build another room,
bado watajenga vyumba vingine wakitarajia watakupata wewe.
expecting to have you. They prepared your room before to be born.
Walikuandalia chumba kabla wewe hujazaliwa.
That's the duty of the father. Who got to you?
Mungu ni nani kwako?
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.